You know, he said, the other day he said, mimi na kwa Kikuyu, alisema mimi siwezi weka hii kura yote pamoja, mtu akuje achukue. Wacha nikwambie, Riggy G. Na utakuta ule mtoto alikuita Riggy G. Lazima awe alikuwa na story kubwa kuliko ile unaelewa. Ulinikuta nimeweka sufuria kwa kichwa na ukasema mimi ni mwenda wazimu. Ukapeleka, ukaenda nyumbani kwangu Ndaragwa twice na ukaambia watu wa Ndaragwa wapige magoti wote waniombee kwa uwanja kwa sababu nilikuwa mwenda wazimu. Ile sufuria ilikuwa nasema unafikiria ni inanifanya mwenda wazimu, ilikuwa ya kukuambia wakati huo ya kwamba mlikuwa mnabomoa Kenya. So don't think that there are people you brought into the opposition. You found us in the opposition. But we admire you, Riggy G. Kwa sababu naye mdomo yako Mwenyezi Mungu alikupatia kipawa. Ukiamua kutandika mtu, hiyo kipawa haiko na watu wengi. Na kama ni mambo ya kutandika William, wewe tumekupatia hiyo trophy tumekupatia. Lakini tafadhali, let it known to you and others. When we were moving around with Azimio protest and Gen Z and everybody, he was in huko akifanya press ups. Tukutane naye kwa barabara tupige asubuhi. So I am not saying that we don't want him in the opposition, but respect is important. Asije akafikiria yeye kuna watu walitoa kwa serikali akaleta kwa opposition. Ha-ha. Watu walitukuta kwa opposition. This opposition belongs to Kenyans.
Okay.
Even us in Jubilee are joining Kenyans in the opposition. Usije ukafikiri, unlike ever before, when the leaders were the ones leading the opposition, Kenyans themselves are the ones leading the opposition. We follow, and we must be very careful to give very clear leadership. That is why Uhuru said, young people, this is your moment. Come, take over.
Okay. So as